Najua si rahisi kukubali pindi unapoambiwa hauna changamoto yoyote ile, lakini wewe ukijiangalia unajiona uko na shida. Mara nyingine maumivu wakati wa tendo au hedhi zinakuwa za mateso sana. Ukijichunguza pia hisia au ile ashki ya ngono au kufanya tendo haipo kabisa. Muda mwingine unapata mpaka uchafu, lakini vipimo vyote ulivyofanya vinasema hakuna shida. Na mara nyingine unaweza kukuta umejaribu kutafuta ujauzito kwa miaka 2, lakini bado imegonga mwamba. Sasa hapa kuna mambo mawili, kuna option mbili tu. Ya kwanza, utumie gharama kubwa kufanya vipimo vikubwa ambavyo vitaonyesha shida zote ulizonazo, au utumie gharama kubwa kupata matibabu sahihi ambayo yatatibu changamoto hadi zile ambazo haukuweza kuziona kwenye vipimo. Sasa nakuuliza swali wewe, lipi ni bora kati ya option hizi mbili? Kugharimika sana kwenye vipimo vikubwa au kugharamika sana ili kupata tiba sahihi, mwisho wa siku ufanikiwe kutatua changamoto ambayo imekuwa ikikunyima faraja yako?